Allahi ta'ala wa barakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wala aqibatu lilmuttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Kabla kuendelea, kuna kwa faida peke yake tu kulingana na maudhui ya ustadh, kuna vitu viwili amevigusia. Cha kwanza ni idadi ya vilma za sura, ya pili idadi ya harufu za sura. Hizi zina faida nyingi. Nazungumza ni mambo ambayo hayana dalili ya Qur'ani wala Sunna, ni mambo yameelezwa na wanazuoni waliogundua khawasi za Qur'ani, asrarul Qur'an. Ni kwamba zile sura kama alivyozungumza ustadhi, kama mfano Suratul Inshirah ina khasia ya kuvuta riziki, basi waweza kuisoma kwa idadi ya vilma vya sura ama kwa idadi ya harufu za sura, zote ni sawa. Na wale wenye waliopanda daraja watukua idadi ya vilma zipige mara idadi ya harufu. Kama vilma ni 100, kama vilma ni 10, harufu ni 100, piga 10 mara 100 ambayo itakuwa ni 1000, isome mara 1000. Basi wenye khawasi za hizi wasema kwamba ni upanga katika kusafirisha mambo yale. Sendi zaidi ya hapa. Jana tulielezea masala ya kisa cha Talut na Jalut, lakini nimeombwa kwa kuwa wingi katika adhau dars, wajua siku ya Ijumaa huwa haiendelei ile darsa ya kawaida, huwa ni maudhui yoyote, na kuna wenye kurekodi pia, jana pia hawakuwepo, wameomba kwamba nifanyie khulasa darsa ya jana kabla kuendelea na darsa ya leo. Khulasa ni kwamba kisa tunachokieleza si kisa cha kupumbazana, ni kisa chenye mazingatio kama visa vyote vingine katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema laqad kana fi qasasihim ibra, katika visa vao kuna mazingatio. Na matukio ya historia ya kitarehe huwa zina sunan, kuna kanuni na nyendo. Kama ulimwengu unavyopelekwa na kanuni, ulimwengu wapelekwa na kanuni za kihistoria. Ulimwengu hausimami bila kanuni za kifizia. Ulimwengu hauendi bila kanuni za kifalaki. Ulimwengu hauendi bila kanuni za kikemistry. Hizi zote ni kanuni za kupeleka maisha ya mwanadamu. Pia linalopeleka maisha ya mwanadamu ni kanuni za kihistoria. Mahali ilipowekwa fingerprint ya aliyetangulia, basi vipi tutaifuata fingerprint ile ama vipi tutaiepuka? Tukienda kama walivyokwenda yatatufika kama yaliyowafika. Hizi ni sunan za kihistoria, na ndio mara nyingi Mwenyezi Mungu humkumbusha mtume, kumbuka fulani alivyokuwa, kumbuka fulani, ili manake usifuate sera ile ili ukaingia pale mahali walipofika. Banu Israil ambao hawa ndio mitume mingi walitumwa kutoka kwao, baada ya ukaidi waliokuwa nao wakati wa mtume wao Nabii Allah Musa alayhi salam, vuta ni kuvute wao na mtume wao, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwaneemesha neema nyingi. Miongoni mwa neema alioneemesha ni ile aya inayozungumza Mwenyezi Mungu anayosema, wa qala Musa liqaumihi ya qaumi dhkuru ni'matallahi alaykum. Nabii Allah Musa alipoambia kaumu zake, kumbukeni neema za Mwenyezi Mungu juu yenu nyinyi. Neema gani? Idh ja'ala fikum anbiya. Neema kubwa ni kwamba katika nyinyi Banu Israili ndio wameteguliwa mitume. Kisha waja'alakum mulukan, akawafanya nyinyi ni wafalme. Wa atakum ma lam yu'ti ahadun ahadan min alalamin, akawapa mambo ambayo kwamba hakupawa kiumbe mwingine yoyote katika ulimwengu. Kwa hivyo ni neema nyingi walizopewa Banu Israili. Kila ukisoma Suratul Baqara ama sura zingine utakuta wadhkuru ni'mati allati an'amtu alaykum ya bani Israili dhkuru ni'mati allati. Hizi zote yakumbusha neema walizoneemesha Banu Israili, hasa hasa baada ya kuangamizwa Firaun. Kam taraku min jannatin wa uyunin wa zuru'in wa maqamin karim wa na'matin kanu fiha fakihin kadhalika wa awrathnaha qauman akharin Fama bakat alayhim as-samau wal ardi wama kanu mundharin. Zile neema zilizokuwepo wakati wa Firaun, baada ya kuangamizwa Firaun, zikarithishwa watu wengine ambao ni Banu Israili. Sasa Nabii Allah Musa katika kuwakumbusha neema hizi awajulisha ambia, ya qaumi dkhulu ardha almuqaddasa, ingieni kwenye ardhi takatifu, ardhi ambayo kwamba Mwenyezi Mungu kataba Allahu lakum, Mwenyezi Mungu amewaandikia nyinyi ardhi hii, wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, msirudi nyuma nyuma mukaangamia. Jawabu ya Bani Israil ni kwamba ya Musa, inna fiha qauman jabbarin, kwenye hiyo ardhi tukufu kuna watu majabari, watu wenye nguvu, hatuwezi kupambana na wao sisi. Wa inna lan nadkhulaha hatta yakhruju minha, hatuingii mpaka wao watoke. Fa in kharaju minha fa inna dakhilun, tuwatie uwezo wao, waketi kwa hiari yao, wakiamua kutoka sisi tutaingia. Ikaenda mpaka mwisho wa Nabii Allah Musa, qalu ya Musa inna lan nadkhulaha abadan madamu fiha, madamu wako ndani ya ardhi almuqaddasa sisi hatuingii katika ardhi hiyo. Kwa hivyo suluhisho nini? Idhhab anta wa rabbuka faqatila, nenda wewe na Mola wako mkapigane nyinyi wawili bwana. Inna hahuna qaidun, mkishapata ushindi ndoni mtuite na sisi. Sisi hatuingie huko. Hao ni watu waliomwamini mtume wao, si makafiri katika Bani Israili. Ni watu walikuwa na mtume wao, watu ambao kwamba wameokolewa sasa hivi kutokana na nani? Na kaumu Firaun, watu ambao wameona Firaun alivyoangamizwa na wao walivyopita katika ile bahari. Wamwambia mtume wao maneno haya, Mwenyezi Mungu, Nabii Allah Musa alika kwa Mwenyezi Mungu akamwambia, ya Rabbi la amliku illa nafsi, ya Rabbi similiki isipokuwa nafsi yangu, na kontroli nafsi yangu peke yangu, wa akhi, na ndugu yangu Harun, fafruq bainana wa bainal qaumil fasiqin, tupambanue usitutanganye na wao. Mwenyezi Mungu akamwambia, fa innaha muharramatun alaihim, ni haramu ardhi hii kwa wao, yatihuna fil ardhi 40 sanatan, miaka 40 yatihuna fil ardhi, watakuwa kitangatanga tu katika ardhi, hawataingia katika ardhi tukufu. Sasa Nabii Allah Musa alikufa kabla miaka 40 haijamalizika. Ile miaka ya kutangatanga hawaingii. Nabii Allah Musa alikufa, na mbele alikufa ni Nabii Allah Harun. Mwenyezi Mungu kwa hikma zake akajalia kabla ya kufa kwa Nabii Allah Musa akawa yuko tayari mtume mwingine akijulikana kwa jina la Yusha ibn Nun. Yusha ametajwa kwa ishara kwenye Qur'ani kwa kauli ya mufasirina wengi ni yule Nabii Allah Musa asema, idh qala Musa lifatahu la abrahu hatta ablugha majma' al-bahraini au amdhi huquba. Kisa cha Nabii Allah Musa na Hidhri, aliyekuwa yule mtoto aliyekuwa na yeye Nabii Allah Musa ni huyu Yusha bin Nun, kwa kauli ya mufasirina wengi. Kabla kwenda mbele na mulahadha nataka kutoa. Jana nilitaja mtume Samuel kidogo, nikaona watu walistaghrib jambo hili kwamba hatujasikia kama kuna mtume aitwa Samuel. Na Samuel majina tumezoea, si majina ya kwetu. Itakuwaje kuna mtume aitwa Samuel? Nataka kuonyesha tofauti za majina. Yusha bin Nun ni jina tunalomuita kwa lugha yetu ya Kiarabu, lakini kwa wenzetu ndio anaitwa Joshua. Samuel ni Samuel ama Shamuel ama Shamun, ni Samuel. Kuna mtume akiitwa naam Daniel ni mtume. Kuna mtume akiitwa Hizkiel, Ezekiel ni mtume. Yule Binyamini unayemsikia ni Benjamin. Sasa haya ni majina. Yako majina Kiibrani, Kiyahudi na yako majina kwa Kiarabu. Sasa Samuel imetokana na Shamuel ambaye kwamba wasema istajaba Allahu dua, yule mwanamke tuliomweleza jana tutamgusia, alikuwa na mimba akamwomba Mwenyezi Mungu, amuomba mtoto wa kiume ili aende akafanya nini? Akachukua uongozi wa Bani Israil. Mwenyezi Mungu akamuitikia dua yake akaitwa Samuel. Yani Mwenyezi Mungu ameitikia dua yake kwa jina nyingine la Kiarabu ni Ismail. Kwa hivyo Samuel ni Ismail, ni tofauti ya majina. Lakini si Nabii Allah Ismail yule aliyotindwa, ni jina tu ile hapa. Sasa Yusha ibn Nun akawakusanya Banu Israili tena mara ya pili. Ikafika wakati kwenda kuifathi ardhi al-muqaddasa kuingia. Siku ambayo kwamba walokwenda ni siku ya Ijumaa na jua lazama. Sasa Jumamosi ni ile siku ambayo kwamba tunajua kwa Banu Israili ni siku ya kupumzika. Sasa akamuomba Mwenyezi Mungu ya kwamba lau jua litazama siku ile Ijumaa itapita, Basi maadui watakusanya tena nguvu nyingine, na watu wake huenda wakadhufika, wakamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alisimamishe jua siku ile mpaka aingie kwenye ardhul muqaddasa. Akaliambia jua, anti maamura wa ana maamur, wewe waenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu na mimi naenda kwa amri ya Mwenyezi Mungu. Ya Rabbi, lisimamishe jua. Jua likasimama mpaka Yusha bin Nun akaingia ardhul muqaddasa. Baada ya kuingia ardhul muqaddasa, kuondoka kwa Yusha bin Nun, tayari Banu Israili wakaanza tena kurudia mambo yao. Taurati ilitupwa, habari za Mungu na mitume zikapotezwa, riba ikazidi, kula mali ya mayatima ikazidi, dhulma zikazidi, unyanyasaji kila aina ukaenea katika ardhi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapa kipigo. Na moja katika kipigo alichokipata ni kwamba utume ulikatika kwa Banu Israili, kwa hakuna tena mtume na ufalme, kwa sababu Banu Israili walikuwa ni mitume na wafalme. Utume ukitokana na kizazi cha Lawi ibn Yaqub, ufalme ukitokana na kizazi cha Yahudha ibn Yaqub. Hawa ndugu zake Nabii Allah Yusuf alayhi salam. Sasa kukatika kwa utume, Banu Israil wakahisi dhambi walizokuwa wakizifanya na wakatarajia kupata toba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wasamehewe kwa madhambi yao. Kabla kwenda nina wakfa kidogo. Ndugu zangu Waislamu, ustadha ametangulia kueleza, tusimsingizie Mungu kwenye matatizo tulionayo. Mengine si ya Mungu, ni yetu sisi. Banu Israil hawa matatizo yao makubwa ni kuepukana na kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikafika wakati mpaka wale ahbar na ruhban, makasisi na wale wakuhani wao hawakatazi matatizo wanayofanya, bali wao ndio wakisimama kula dhulma. Mwenyezi Mungu asema laula yanhahumur rabbaniyun, mbona walikuwa wale wa viongozi wao wa makanisa hawawakatazi, wale mashekhe zao hawakatazi, wal ahbar, na wale makuhani wao, an qawlihimul ithmu, kusema urongo ilikuwa ni jambo la kawaida, wa aklihim suht, na kula mali ya dhulma ilikuwa ni jambo la kawaida. Labisa ma kanu yasnaun, mambo maovu walikuwa wakiyafanya Banu Israili. Sasa hali ilipofikia hapo, Mungu aliwapa adhabu. Kanun moja kubwa ambayo Mwenyezi Mungu atupa ni kwamba dhalika bi anna Allaha lam yaku mughayyiran ni'matan an'amaha ala qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Mwenyezi Mungu habadilishi neema aliyowapa watu mpaka watu wabadilike wenyewe nafsi zao. Hiyo ni kanuni Mungu ameweka katika Sunan Tarikhia. Dhalika, hilo lishapita. Anna Allaha, ya kwamba Mungu lam yaku mughayyiran, haibadilishi ni'matan an'amaha ala qaumin mpaka nini? Hata yubadilu, hata yughayyiru ma bi anfusihim, mpaka wao wenyewe wabadilike. Kama Banu Israili neema zote walizokuwa nazo walipobadilika, Mungu aliwabadilishia neema zao. Na sisi neema tulizokuwa nazo leo, matatizo ambayo tuko nayo, matatizo ya kiuchumi, matatizo ya kiafya, matatizo ya kijamii, matatizo ya kimaadili, yote ambayo kwamba tutapambana nayo, tusisingizie wakati, tusingizie matendo yetu, na tuwe tayari kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ili yabadilike. Kama hatutakuwa tayari, kama Banu Israili walivyokuwa tayari kurudi kwa Mwenyezi Mungu, baada ya kurudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu akawatakabalia toba zao na akawaendesha tena neema zao. Kuna zaidi ya maswahaba? Hakuna, ndugu zangu. Lakini kwenye vita vya Uhud, Mwenyezi Mungu atuambia katika Qur'ani, awalamma asabatkum musiba qad asabtum mithlaiha, ilipowafikia nyinyi msiba katika vita vya Uhud. Vita vilikuwa vikali sana, vita vya Uhud. Watu waliuliwa, watu walijeruhiwa. Mmoja katika aliyopata majeraha mabaya ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alivundwa meno yake ya mbele na magego yake yote alivundwa, uso wake akapasuliwa vibaya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka ikatoka habari ya kwamba Mtume amekufa. Sasa Mwenyezi Mungu awauliza masahaba, awalamma asabatkum musiba, nyinyi ulipopata msiba, ule msiba uliowapata nyinyi siku ya Uhud, asabtum mithlaiha, ambao kwamba mfano wake mara mbili uliwapata mushrikin siku ya Badri. Nyinyi watu wangapi waliuliwa siku ya Uhud? 70. Siku ya Badri waliuliwa makafiri 70 na walitekwa 70. Asabtum mithlaiha, Tayari msiba kama huo mara mbili wale walikuwa wameupata kwenu nyinyi. Qultum anna hadha, mwasema kwamba yatoka wapi haya? Mungu anambia la, qul huwa min indi anfusikum, yatokamana na nyinyi wenyewe nafsi zenu. Si mlimkhalifu Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoweka 50 rumat. Baadhi ya mfasiri wanasema hii huwa min indi anfusikum ni kule kwamba watu walimkhalifu Mtume kwenye lile jabali, natija ikawa hii. Wengine wanasema la, ni kwamba kabla ya vita kulikuwa na mshawara baina ya vita vipigano nje ya Madina ama ndani ya Madina, mkategua kwenda huko. Sasa nyinyi sasa natija iliyotokea mwamlaumu nani? Si ninyi wenyewe? Ala kulli hal ni kwamba natija mliyopata ya vita min indi anfusikum, yatokamana na nyinyi wenyewe. Kwa hivyo mbali ya hayo kuna na mengi. Mwenyezi Mungu katika sura nyingine asema kwamba wama asabakum min musiba, matatizo yanayowapata basi fabima kasabat aidikum, ni katika yale yaliyochuma mikono yenu, bali haitoshi, wayafu an kathir, kuna mengi Mwenyezi Mungu hustahimilia. Lau kwamba ni kulipa kwa yote hakungebakia mtu ulimwenguni. Sasa utume ukarudi, mtume aliyerudishwa wakati hiyo ndio huyo Samuel ama Samuel. Samuel alizaliwa na mama ambaye kwamba ni mchaji Mungu, aliyekuwa peke yake ndiye mwenye mimba kwenye tumbo la Lawi. Ikalewa ile mimba vizuri, akahifadhiwa yule mama kwa sababu upatikane tena utume. Alipozaliwa akaenda kalelewa katika Baitul Maqdis. Baada ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumpa utume na kuwarudisha watu, na watu wakawa wamekubali kurudi kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa wale almalau min qaumi min bani Israil, wale mabwana wale mabosi, na kwenye kila kaumu kuna mala. Soma kwenye Qur'an, qala almalau min qaumihi, qala almalau min qaumi, mala. Na hapa ni somo tulipata, mujtama hauendi bila ya kuwa na mala. Kwa mitaa yetu itaishiwa hivi hivi, haya Allah maisha twende bila kuwepo na watu ambao kwamba watu hawa ndio wenye kukata shauri la maisha yetu, watu hawa ndio wenye kufanya nini, kupitisha mambo yetu yanayokutendea, watu hawa ndio wenye kuleta maslahi, watu hawa ndio wenye kuondosha munkar ulioko kwenye mtaa. Maisha hayaendi. Hawa mala walikaa wakatathmini maisha yao waliokuwa, wakaona haiwezekani kupatikana maisha namna hii, sisi ni lazima sisi tutoke twende kwa mtume ili atusimamishie mfalme. Mfalme huyo twende tukapigane na watu waliotunyanyasa, waliotuondoa uhuru wetu, waliotutoa kwenye majumba yetu na ardhi yetu, na waliowateka watoto wetu. Wakaenda mpaka kwa mtume Samuel. Walipokwenda wakamwambia, ib'ath lana malikan nuqatil fi sabilillah, tutolee na sisi mfalme. Samuel akawaambia, hal asaitum in kutiba alaykumul qital alla tuqatilu, nyinyi mwataka kufaradhiwa vita, nyinyi huenda msipigane nyinyi. Wakasema, kwa nini ya Rabbi Allah, kwa nini tusipigane? Sisi tumedhulumiwa, sisi tumenyanyaswa. Wakasimamisha zile dhulma zao zote mpaka Nabii Allah Samuel akaona kwamba hawa wako tayari kupigana. Akamwambia, basi kama ni hivyo, si mimi ninayewatolea mfalme, Mwenyezi Mungu ndiye mwenye kuwatolea. Inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malikan, Mwenyezi Mungu ashawaletea Talut kuwa ndiye mfalme. Talut ni mmoja katika silsila ya kizazi cha Binyamin ibn Yaqub. Huyu bwana alikuwa ni maskini. Mwarikhina wasema kazi yake ilikuwa ni kuuza maji, kaenda kiteka maji akiuza. Wengine wasema alikuwa ni dabakh, kichukua ngozi zile zikipiga rangi akizianika, kizikausha akaenda kiuza. Sasa baadhi ya murikhina watuambia kwamba huyu bwana alitoka kwenye kijiji chake kwenda kwenye kijiji cha Nabii Allahi Samuel ili aende akapate baraka kwa mtume na aende akaombe Mungu na mtume. Kumbe akienda Samuel ashapawa wahi ya kwamba atakayekuja leo mwenye sifa kadhaa, huyu ndiye mfalme atakayeteguliwa katika hizi vita. Sasa wale mabwana wakaenda, Talut akiwa na wenzake, wakifika kwa Samuel pale, baadhi ya riwaya tuambia kwamba alikuwa amepewa kipimo Nabii Allah Samuel cha mlango wa ile hekal, kwamba atakayepita kimo chake ule mlango akawa hawezi kuingia isipokuwa kwa kuinama kulingana na mwili wake, basi huyo ndiye mfalme. Sasa kila ingiaye akahuingia tu bila wasiwasi wote, mlango ni mkubwa. Siku yake ingia Talut aliinama pale, na ishara zingine ambazo Samuel alizoziona akasema huyu ndiye nilibashiriwa na Mwenyezi Mungu kwamba atakuwa ndiye mfalme wa jeshi hili litakikanalo.
Akawaambia inna Allaha qad ba'atha lakum Taluta malikan, Mwenyezi Mungu ashawategulia Talut kuwa ni mfalme. Lao kukazuka ubishi, anna yakunu lahul mulk, vipi awe ni mfalme Talut? Wa nahnu ahqqu bil mulk, sisi ni bora kwa ufalme kuliko Talut, sababu Talut atoka kwenye tumbo la Binyamin. Binyamin ni ndugu yake Yusuf. Hawa ndugu wengine 7 11 7 9 wote ni 11. Wawili walikuwa ni tumbo moja na hawa tisia walikuwa ni tumbo moja. Wale tisia wote ndio katika hawa mala waliokwenda kwa Samuel wakamwambia, kwa nini ufalme uende kwa Binyamin wakati Binyamin hayuko kwenye utumbo la ufalme wala la utume? Zikasimama hasad zile zile za Nabii Allah Yusuf na Binyamin kwa wale ndugu tisia. Kisha walam yuta sa'atan min almal, na vile vile hana pesa, vipi atakuwa mfalme kwetu sisi? Samuel akamwambia, la, si mimi, inna Allaha astafahu lakum, alomtegua ni Mwenyezi Mungu, ashawategulia nyinyi. Tena isitoshe, wazadahu bastatan fil ilmi wal jismi, akampa na ukundufu wa mwili na elimu. Alikuwa na elimu ya katika mambo ya vita, katika mambo ya idara, katika mambo ya tanzim, na alikuwa na haiba na nguvu. Kwa hivyo kwa sababu hizi zote yeye afaa kuwa mfalme, lakini pia asitosheke. Angalia watu walivyokuwa kaidi na mitume wao. Wao wameenda kumwomba mtume wao atagulie, mtume wao anambia basi aliyotagulia ni Mungu. Hawakumwamini, wangemwamini ingekuwa ni mtume. Haya imekuwa ni Mungu, la, haiwezekani. Tupe dalili kama ni Mungu kweli alimtegua. Subhanallah. Samuel anambia inna ayata mulkihi, dalili ya ufalme wake, an yatiyakum tabut. Tabut iliyokuwepo wakati Nabii Allah Musa, ambayo nyinyi Banu Israili mwaijua tabuti hiyo, mna hamu kuipata. Tabuti ile ilikuwa ina aswa Musa, ilikuwa ina nguo za Nabii Allah Musa, kulikuwa kuna nguo za Nabii Allah Harun, kulikuwa kuna na alwah za Taurat zilikuwa ndani pale. Tabut ilikuwa wao Banu Israili wakenda wakipigana, wakiitukua ile tabut, sanduku ile, wakipata ushindi kwa sababu ya baraka iliyoko ndani ya tabuti ile. Athari za mitume na watu wema, wala si shirki. Wakawa wakitabaruku na athari hizi, na Mwenyezi Mungu akisema fihi sakinatu min rabbikum, kuna sakina, wakipata utulivu na wakishinda katika vita. Sasa walipoanza kurudi nyuma kwa hata mafundisho ya Mwenyezi Mungu, tabuti hii ikapotezwa. Wengine sema iliibwa na majabari, ikapotea. Wakawa sasa hawawezi kusimama kwenye vita isipokuwa hushindwa, na wakawa wameweka kwamba sababu ya wao kumalizika ni kukosekana kwa ile tabuti. Sasa Samuel awaambia, ikiwa mwataka dalili yake, basi ile tabuti mnayoingoja kwa hamu, ayati yakum tabuti, itakuja leo tabuti. Tahmiluhu almalaika, imebebwa na malaika. Tabuti ikenda. Wengine wasema kwamba waliona vile inavyoshuka katika mbingu, wengine wasema ilionekana tu imefika pale. Walipoiona tabuti wakasema sasa tutaingia katika vita. Leo tutakoma hapa inshallah, kijaliwa tutaendelea. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.